Maelezo ya utangulizi yameeleza tupo watu zaidi ya 500 humu ndani. Lengo ni kupata mafunzo ya kwenda kufanya udadisi tutakaoongozwa na madodoso kwenda kujua shughuli zote za kiuchumi zilizopo kwenye taifa hili. Ndugu washiriki, jambo hili imeelezwa kwa mara ya mwisho ilifanyika mwaka 2015 na kwa miaka 8 limeshindikana kufanyika. Lakini leo hii chini ya uongozi imara, mahiri, shupavu wa Dr. Samia Suluhu Hassan, zoezi linakwenda kufanyika. Wazungu wanasema no research no right to speak. Bila kuwa na utafiti huna haki ya kuzungumza. Tunavyokwenda leo kwenda kujua tuna viwanda vingapi kwenye nchi hii, viwanda vilivyoajiri watu wangapi, viwanda vinavyotumia teknolojia ipi, viwanda vyenye mtaji kiasi gani. Tunavyokwenda leo kujua kuna biashara ngapi, biashara za aina gani, zilizoajiri watu wangapi, hizo biashara ziko wapi, hizo biashara zinalipa uchumi kwenye kodi kiasi gani, zinalipa kama mishahara ya watu kwa kiwango gani, kwenye manispaa ipi, nini kinafanyika huko. Kwa hakika ni zoezi moja kubwa, zoezi moja muhimu, na ni zoezi ambalo linakwenda sasa kutafsiri jinsi ya kuweka resources zetu na jinsi ya kuweka administration yetu vizuri kwenye sekta za kiuchumi. Tumeambiwa tutaenda kujua mahoteli, tutakwenda kujua nani anafanya nini wapi. Kwa hakika lazima tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan katika hili. Ndugu washiriki, mtakumbuka kwamba lengo la 9 katika SDG ni kujenga miundombinu yenye kustahimili changamoto, kukuza viwanda endelevu na kuendeleza bunifu mbalimbali. Lakini pia lengo namba 12 linaelekeza kuhakikisha matumizi na mifumo ya uzalishaji kuwa endelevu. Haya malengo mawili ndiyo msingi wa maendeleo ya taifa. Hatuwezi kuyafikia pasi na kuwa na data sahihi, pasi na kuwa na statistics sahihi ambazo kwa pamoja zitatupa maelezo sahihi nini kinafanyika wapi, kiendelezwe vipi kwa maendeleo na mustakabali mpana wa taifa letu. Kwa hakika jambo lenu hili ni kubwa sana na ni jambo muhimu sana kwa taifa letu. Nipende kuwakumbusha kwamba kama taifa tuna dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025, lakini pia tuna mpango wa tatu wa maendeleo ule wa miaka mitano 21-22 ambao unaishia 25-26. Haya au miongozo hii yote miwili inatuongoza katika kujenga uchumi wa viwanda na huduma katika sekta ya biashara. Sasa ujenzi huu wa uchumi wa viwanda umejikita katika maeneo matatu ya uzalishaji wa bidhaa za viwandani, kilimo, uchimbaji madini na viwanda vingine vya uchimbaji.
Dhana kuu ya ujenzi wa uchumi wa viwanda ni kuongeza thamani kutokana na maarifa na ujuzi unaopatikana kutokana na uzoefu wa mafunzo. Lakini ujuzi pia unatokana na elimu. Hivyo ni dhahiri kwamba kabla kwenda kuyatimiza hayo, ofisi imeweza kuratibu mafunzo haya, kuwajengea uwezo watu wote ambao watashiriki katika zoezi hili, na lengo kubwa kwenda kutimiza yale yaliyo mbele yetu kwa uadilifu. Hongereni sana Ofisi ya Takwimu kwa kuandaa hili, lakini pia washiriki mliopata nafasi hii, hongereni sana na mkanende hili katika mafanikio yaliyokuwa makubwa zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme kwamba utafiti huu unafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu na utafanyika nchi nzima Tanzania bara, ambapo utakamilika. Tutaweza kuwa na idadi orodha kamili ya shughuli za kiuchumi na kijamii katika sekta rasmi ambazo zitatumika katika muhimili wa sampuli kwa ajili ya tafiti mbalimbali za kiuchumi na kijamii, lakini pia katika shughuli kuhakikisha kwamba utekelezaji wa sera za serikali zinaweza kupimwa. Orodha hii itatupatia taarifa kwa kila mkoa husika, mahali ilipo shughuli hii, aina ya umiliki, utaifa wa wamiliki, idadi ya wafanyakazi kwa jinsi, kiasi na chanzo cha mtaji kwa shughuli husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa zinazokusudiwa kukusanywa katika zoezi hili zitasaidia katika uchambuzi wa kiuchumi kama vile kupima tija kwenye uzalishaji, kufuatilia mienendo ya shughuli za biashara na kutathmini mwenendo wa uchumi. Zoezi hili litajumuisha ukusanyaji wa taarifa katika shughuli mbalimbali ikiwemo viwanda, maduka ya jumla na rejareja, lakini pia hoteli, mashule na hospitali. Ndio maana tumesema ni shughuli za kiuchumi pamoja na za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyotangulia kusema kaimu mtakwimu mkuu, mafunzo haya yatafanyika ndani ya siku 5 na mafunzo haya yatahusisha maeneo mahususi kama vile dhana na tafsiri zitakazotumika katika utafiti huu, taarifa za jumla na taarifa za kina zitakazohusu usajili, shughuli kuu ya kituo hicho ama ya taasisi hiyo, idadi ya wafanyakazi na mapato yake. Ni jukumu la ofisi yangu kuhakikisha washiriki wa mafunzo haya wanafuzu vya kutosha ya ukusanyaji wa taarifa hizi, na hakikisho hilo tutatumia kwa kufanya pia ni mitihani, na mitihani hiyo lazima afaulu. Aidha, katika kuhakikisha hilo, washiriki wote wadadisi pia watakuwa wanafanya mafunzo kwa vitendo na kufanya majaribio ya darasani ili kuhakikisha kila mmoja anaiva kwa lengo la kuhakikisha taarifa zinazokusanya zinakidhi vigezo na ubora wa takwimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, orodha ya shughuli za kiuchumi na kijamii inayotumika hivi sasa, kama alivyotangulia kusema kaimu mtakwimu mkuu, imepita miaka 8 sasa. Ukiweza kufikiria mapito tuliyopita, lakini pia hatua ya serikali iliyopiga hasa katika eneo la viwanda, kwa maana hiyo kabisa kwamba inadhihirisha umuhimu na haja kubwa ya kuhakikisha kwamba tunahuisha orodha hii katika kipindi hiki cha sasa. Naomba nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kuridhia utekelezaji wa mpango kabambe wa pili wa kuboresha na kuimarisha takwimu nchini, kwani ndio fedha zake zinatoka huko. Tulishindwa kuhuisha hapo nyuma kutokana na uhaba wa fedha, lakini sasa serikali yetu ya awamu ya 6 imeweza kuliona umuhimu wake na haja kubwa ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukuhakikishia kuwa taarifa zote zitakazokusanywa zitatunzwa kwa usiri mkubwa, na wadadisi hawa pia wamefundishwa kwamba wahakikishe taarifa hizi ni siri Na hawana jukumu la kuzitoa kabla ya kutolewa na mtakwimu mkuu wa serikali.
Lazima tuwe tunakumbuka wazee walitufikisha hapa. Mheshimiwa Samia, kama si misingi aliyoiacha baba wa taifa, tusingekuwa hapa. Ameendelea nayo, ndio maana tunaishi kwa amani na umoja. Mimi Mzee Kimiti namshukuru Mwenyezi Mungu, umri wangu sasa ni miaka 84. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na afya yangu, naendesha gari mwenyewe, tunapambana na vijana mitaani na nawapita. Lakini yote nataka kuambieni, hakuna kitu katika maisha yangu nilichokuwa naheshimu kama takwimu. Mikoa yote niliyokuwa napelekwa, sikutaka niende bila kujua takwimu za mkoa wangu. Na ndio maana baba wa taifa anapokuteua anakwambia nakupeleka Kilimanjaro, hakikisha unaujua vizuri mkoa wako kabla ya kuanza kazi. Ni utaratibu alitusaidia sana yule mzee. Na mimi kwa taarifa yenu, mwaka 1995 baba wa taifa alikuja Mbeya nikiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Akaniuliza swali lilikuwa gumu. Akasema, Kimiti, watu wameomba urais mwaka huu 95 nakumbuka. Walikuwa watu 17 wameomba. Kwa nini wewe hukuomba? Nikamwambia, baba, kamkoa kenyewe ka Mbeya, nikiangalia takwimu za watu wanavyosumbuka, wengine hawana maji, hakuna barabara, hakuna nini. Je, nchi nzima si nitakufa mzee? Manake nilikuwa naangalia mkoa wangu lazima niujue. Akasema, wangapi wanafikiria hivyo? Wanaingia mkoani tu, ye mradi kutoa oda, fanya hivi, fanya hivi, hajui hali ya watu wake. Ndio maana kazi mnayofanya nyi watoto, kufa na kupona, ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Mkituvuruga tumekwenda na maji. Si wafichi, mkituvuruga tunakwenda na maji. Nchi hii hatutaki tuende kwa utani, kwa kuwa na takwimu za kugushi. Mtu umekaa pale nyumbani unajaza. Kuna watu wanajaza na wafahamu. Anaambiwa kesho lazima mrudishe, anajaza haraka. It is wrong. Afadhali upeleke useme nimeshindwa. Ndio maana falsafa yangu ambayo miaka yote nimekuwa nikiitumia na imenisaidia katika maisha ilikuwa ni ya ta te ti to tu. Wengine mlisikia hiyo. Ta, tangaza vizuri kazi zako. Te, tetea kazi yako, kufa na kupona. Ti, timiza wajibu wako. Toa ushauri unapoona hapa tumekosea, kwa nini tusifanye hivi na hivi. Lakini tubu kama umefanya makosa, umevuruga. Tubu, unasema samahani, nilikosea. Utawasaidia sana hao. Utamsaidia mwenyekiti wa bodi na waziri wake. Watatoa takwimu ambayo ni sahihi. Ama sivyo mkivuruga, mimi nawaambia.